Hiyo huo umri ni
Wanacheza humo.
Hapo hapo.
Ukituangalia hata umri wetu, uzao utakuwa katika wakati huo.
Ndio maeneo yenyewe hayo, ndio maeneo yenyewe.
Yaani wanacheza humo.
Sasa unajua wazazi wengi sana wanajitahidi sana kufanya kazi kubwa sana ya kulea watoto.
Mhm.
Ndio.
Mm.
Lakini kuna jambo ambalo huwa linawatokea wazazi wengi, linakuwa ni kama jambo la kushtusha hivi, kwamba katika kipindi cha umri fulani hivi, hasa ule wa balehe, huwa wanajikuta wamepoteza kabisa ushawishi kwa watoto. Ni kama watoto wanajikuta sio mali ya wazazi kabisa, na wazazi huwa wanajaribu kufikiria hivi tumekosea wapi na mambo kama hayo. Sasa vipindi vya nyuma tulikuwa tumejaribu kuangazia kwa sehemu fulani tofauti ya saikolojia ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa wasikilizaji ambao wanatufuatilia, wanaweza kawa kwa sehemu fulani walijifunza vitu vingi sana, na nilisema kwamba watoto wa kike wao huwa wanaongozwa sana maisha yao na mahusiano, wanapenda kuwafurahisha watu wanaowapenda. Yaani mtoto wa kike akijua kwamba mama ananipenda au baba ananipenda, anaweza akaacha kila kitu kwa ajili ya kumfurahisha mzazi. Akafanya hivyo. Lakini kwa mtoto wa kiume ni tofauti. Watoto wa kiume huwa wanapenda kufanya vitu vinavyowafurahisha wao binafsi. Unaiona hiyo tofauti, eh?
Du.
Kwamba watoto wa kike wanapenda kufanya vitu vinavyowafurahisha watu wanaowapenda. Kama akishajua fulani ananipenda, basi anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba anamfurahisha yule mtu. Kwa hiyo unaweza ukampangia mtoto wa kike maisha yake na akapangika na akakubali kile unachokitaka wewe kifanyike, kwa sababu tu lengo lake ni kukufurahisha wewe kama mzazi. Isipokuwa sasa changamoto ya watoto wa kike ni kwamba akitoka huko nje duniani akutana na kijana ambaye akimwaminisha kwamba anampenda kuliko wazazi wake, picha linaanzia hapo.
Ewa.
Anahama.
Anahama kwa ajili ya kumfurahisha yule, unaweza ukajikuta akaingia kwenye mgogoro mbaya sana na wazazi, kwa sababu wao wanapenda kufurahisha watu wengine, na hicho kinawatesa sana hata kwenye ndoa wanawake, kwa sababu mara nyingi unakuta anatoka tu anaanza kuwafurahisha wazazi, baadaye anamfurahisha mchumba, baadaye anamfurahisha mume, baadaye anafurahisha watoto.
Oho.
Yani maisha yao wanawake huwa wanaishi kwa kuwafurahisha watu wengine. Lakini kwa watoto wa kiume ni tofauti, wao wanafanya vitu vya kujifurahisha wao. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtawala utashi na maamuzi mtoto wa kiume, kwa sababu yeye anataka kitu ambacho chochote utamwambia akifanye atajiuliza swali, kina manufaa gani kwake na kinamfurahisha vipi. Kwa hiyo hata katika mahusiano yao watoto wa kiume utaona mara nyingi wanafanya vitu ambavyo vinawafurahisha wao. Ndio maana ni rahisi sana hata watoto wa kiume kuingia hata kwenye madawa ya kulevya na vilevi mbalimbali, kwa sababu anatafuta furaha yake yeye, sio furaha ya watu wengine wanasemaje. Kwa hiyo tulizungumza vizuri sana katika vipindi vilivyopita, lakini leo ninataka tu niwafungue wazazi macho kuona kitu fulani ambacho ni nyeti sana, ambacho unapaswa kukijua kwa habari ya ukuaji wa watoto. Kwenye ukuaji wa watoto kuna makundi kama manne, lakini leo nataka nizungumzie kundi moja kwa undani sana. Kundi la kwanza ni kundi la miaka kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 4,
Ndio.
Mhm.
ambao tunasema hili ni kundi la mtoto ni kama kipindi cha kutambulishwa kwenye dunia. Yaani ni kipindi ambacho mtoto anaangalia vitu na anajenga taswira ya kwamba duniani mambo huwa yanakuwaje. Kwa sio kipindi ambacho ni muhimu sana, lakini kipindi ambacho kinamtambulisha huyu mtoto kwamba ulimwengu watu huwa wanaishi vipi. Hiki ni kipindi ambacho kitaalamu mtoto huwa hana kumbukumbu nacho sana. Yaani kwa mfano hata leo hii nikiwauliza hapa mwaka 0 mpaka miaka 4, matukio mengi yaliyotokea hamwezi kukumbuka.
Hivyo.
Hatuwezi kukumbuka, lakini tu
Kwa hiyo mtu anatuambia, yani mimi nilivyokuwa na miaka 4 nakumbuka nilikuwa anatudanganya.
sio kweli. Mara nyingi sana matukio huwa yanaanza hapo kwenye miaka 4, ndio kipindi cha mabadiliko huwa kinatokea, transition.
Tujiangalie sisi hapa tunakumbuka. Mm.
Hapa sasa kutoka katika miaka hiyo 4 mpaka miaka 12, hiki ndio kipindi ninachoweza kusema cha hatari kuliko kipindi chochote katika makuzi ya mtoto.
Mhm.
Nimekiita hiki ni kipindi ambacho ndicho hasa kinajenga saikolojia nzima ya mtoto. Ni kipindi ambacho ndio kinaamua hatima ya mtoto. Ni kipindi ambacho ndicho kinamfanya mtoto afanye maamuzi fulani na asifanye maamuzi fulani. Ni kipindi ambacho ndio kinamtengenezea mtoto kuona ni marafiki gani awe nao na marafiki gani asiokuwa nayo. Mara nyingi sana hiki ni kipindi ambacho chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtoto, ikiwa ni kizuri au kibaya, ndicho kinachoamua tabia zake siku za usoni. Asilimia kubwa ya tabia ambazo watu wanazo huwa zimetokana na matukio yaliyotokea katika hiki kipindi. Hata uamuzi wa nani awe rafiki yangu
Du.
Mm.
na nani asiwe rafiki yangu huwa ni kutokana na taarifa ambazo ziliingia kwa mtoto katika hiki kipindi.
Mm.
Nani awe mke wangu, nani awe mume wangu, ni matukio ya hapa.
Hey.
Eh.
Ya, ile kwamba huyu ni mtu ambaye anajiona yeye ni maskini, mwingine anajiona yeye ni tajiri, ni kutokana na hichi kilichotokea hapa.
Du.
Kiburi, unyenyekevu ni vitu vilivyotokea hapa.
Hapa ndio kipindi ambacho mzazi unapaswa uwe makini sana, kwa sababu ikiwa mtoto atapitia majeraha fulani hivi yaliyomuumiza sana, hapa kama mtoto amepitia kwa mfano masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya unyanyasaji wa kingono, alionekana kunyanyaswa sana, aliumizwa sana, alionekana kuumia sana, alionekana kana kwamba dunia imemtenga sana. Hapa ndio tunasema mtoto anakuwa wired, yani ndio tunamfanyia program, yani tunamprogram mtoto hapa. Hapa ndio tunamprogram mtoto. Kwa hiyo kimsingi hiki ni kipindi ambacho huwa kinaamua hatima ya maisha ya mtoto, miaka 4 mpaka miaka 12. Sasa ukichunguza sana, mara nyingi miaka 4 mpaka miaka 12 kwa staili ya maisha ya watu wanaoishi sasa hivi, ndio kipindi ambacho wazazi huwa wanapambana kuhakikisha kwamba anampatia mtoto maisha mazuri, anampeleka mtoto kwenye shule nzuri, mtoto anakaa huko kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Na wazazi wengi sana wamehusianisha elimu bora na malezi bora, kana kwamba mtu akipata elimu bora, mtoto akipata elimu bora, maana yake amepata malezi bora, kitu ambacho ni vitu viwili tofauti. Elimu anaipata shule, malezi anayapata nyumbani kwa wazazi. Na kuna baadhi ya shule siku hizi zimejaribu kuwaaminisha wazazi kwamba wanalea watoto, lakini ukweli ni kwamba mtoto hawezi kulelewa shule. Mtoto analelewa na mzazi. Sio jukumu la mwalimu kumlea mtoto, ni jukumu la mzazi kumlea mtoto. Sasa
Ukweli mchungu huo.
Kweli.
wazazi wanajaribu kufikiri kwamba mtoto akipelekwa shule atalelewa.
Ya jana.
Hapana, mtoto akipelekwa shule atafundishwa physics, hesabu, Kiswahili na nini, lakini hatopata malezi.
Malezi safi.
Mwalimu yoyote akikwambia kwamba wanalea watoto ni kwa sababu ya sababu za kibiashara, lakini si kweli kwamba kule watalea watoto. Mtoto anatakiwa kulelewa na mzazi wake, kwa sababu mzazi ndio umepewa hiyo neema, umepewa hiyo nguvu, umepewa hekima ya kulea mtoto. Na mara nyingi sana, miaka 4 mpaka miaka 12 hapa ndio kile kipindi cha primary school, kile kipindi cha
Ulisema Salma jana.
Ndio.
primary pale ambacho unakuta wakati mwingine mpaka
Mimi hao. Ambacho Kiswahili tunasema ndio msingi hapo.
ndio msingi.
Msingi, shule ya msingi yupo
Sasa huu msingi, shule ya msingi tunaona katika upande wa elimu, lakini kiukweli huu ni msingi wa maisha. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtoto akiingia kuanzia miaka 13 mpaka 20, hapa tunasema huyu mtoto anakuwa sio mali ya mzazi, yani sio mali ya mzazi, ni mali ya ulimwengu. Hiki ni kipindi ambacho ulimwengu unakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mtoto wako kuliko wewe mzazi.
Kuanzia miaka 13.
Na katika hiki kipindi mzazi usijaribu kuamini kwamba mtoto ni wa kwako, sio wa kwako kabisa.
na ulimwengu wake.
Ni ulimwengu wake, na watu wa huko nje wana sauti kubwa kuliko wewe mzazi.
Asante.
Na ndio ukweli.
Owe.
Wow.
Anawasikiliza sana wale kuliko wewe, anasikiliza sana makundi ya kule nje kuliko wewe, anasikiliza sana marafiki zake kuliko wewe, anasikiliza sana nini kinatokea kule nje kuliko wewe.
Mungu Baba.
Sasa huu msingi uliomjengea kutoka katika miaka 4 mpaka 12 ndio utaamua nini ambacho atakifanya akiwa na miaka 12 mpaka 20. Unanielewa?
Kutokana na makundi yanayokutana nayo sasa.
Kwamba kuna makundi atakutana nayo.
Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, sio msemo, wanapenda kusema kwamba yani wakati mtoto anakuwa kuna wakati unatamani asiendelee kukua. Yaani unatamani awe kwenye himaya yako, uendelee kumpeleka vile unavyotaka, lakini ndio nature inabidi
Baki pale pale.
Kwa sababu wewe ulishapita pale huko huku na yeye anapambana kupita naye inaendaje sasa?
akue.
Sasa unakuta wazazi wengi katika kipindi cha miaka 12 mpaka 20 ndio anaanza kupiga mkwala. Wewe mtoto nakwambia. Yaani anajaribu kumtisha na nini, kumbe kiukweli unapambana na matokeo ya miaka 4 mpaka 12.
Kumbe habari ishaharibika huku.
Yaani hicho unachokiona mtoto akifikisha kwenye kipindi kile cha balehe, unachokiona pale ni matokeo ya kile ulichokipanda akiwa na miaka 4 mpaka 12.
Matokeo.
Sasa kukibadilisha ni ngumu sana. Na bahati mbaya hiki kipande cha miaka 4 mpaka 12 kuna watu kinaenda kinawatesa mpaka kwenye ndoa, mpaka anazeeka, mpaka kazini, mpaka wapi.
Mpaka uzee kweli.
Utakutana na mtu mwenye stress, hawezi kumanage stress zake. Unakutana na mtu ambaye yupo hypersensitive, akiguswa kidogo ni ugomvi, hawezi kudili na hizo. Kuna kutana mtu kila siku anaamka amenuna, hawezi kudili na yuko kununa kwake. Yaani kila siku anakwazwagwa. Yaani kila siku kila mtu ni mbaya. Huwezi kudili na hiyo tabia, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo mara nyingi sana imepandwa mtu akiwa na miaka 4 mpaka 12. Na huwa anakutana hata na watu wazima ambao wanateswa na changamoto za kisaikolojia, na anakwambia mtaalamu, mimi nipo sawa kabisa, niko sawa, yaani sina tatizo lolote. Umeona? Na huwa wanajiona wapo sawa kwa sababu kipindi cha miaka 4 mpaka 12 sio kipindi ambacho zile taarifa zinazoingia kwa mtoto huwa zinakaa kwenye ubongo. Hapana. Huwa zinakaa kitaalam tunaita kwenye subconscious mind au kwenye nafsi, ndani kwenye moyo, sio kwenye akili.
Do.
Kwa hiyo unaweza ukaona upo sawa kwa sababu akilini mwako hivyo vitu havipo.
Hizo kumbukumbu za mambo yaliyotokea hazipo.
Hayapo.
Yale kumbukumbu ya mambo yaliyokuumiza wakati una miaka hiyo 4 mpaka 10 hamna. Yaani ule ukatili uliopitia, changamoto ulizopitia, upweke uliopitia, kutengwa ulikopitia, hakupo tena kichwani. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba upo sawa, lakini
Salama.
Salama kabisa.
vitendo vyako tukikuangalia tunajua kwamba wewe haupo sawa.
Kuna sehemu ilimiss.
Kuna mahali, na wengi ukiwauliza experience ya hiki kipindi ndio utajua tatizo lilitokea wapi. Kwa hiyo hapa sasa hivi watu wanapambana sana na mume wangu ana matatizo haya, mke wangu ana matatizo haya, baba yangu ana matatizo, mama yangu ana matatizo haya. Kaa vizuri na mwenzi wako, muulize, hivi ukiwa na miaka hii hapa, niambie nini
4 mpaka 12 hapa, 6, 7,
Palikuwaje?
kilitokea?
8 pale.
Nini kilitokea? Atakachokusimulia kilichotokea pale, unaweza ukakusaidia kupata majibu mengi. Kwa nini yupo hivyo alivyo? Kwa sababu taarifa zinazoingia kwa mtoto katika hiki kipindi ndizo ambazo huwa zinaamua vitendo vyake na tabia zake katika kipindi cha anapoendelea huko mbele. Akijifunza tabia kwa kuiga katika umri wa miaka 12 mpaka 20 kwa sababu ya makundi na dunia inavyomwambia. Unajua kuna zile tabia za peer pressure kwamba nimekutana na kundi fulani wakamfundisha mtoto tabia fulani fulani fulani. Akifikisha miaka 20 wengi huwa wanaanza kuacha zile tabia kama za makundi.
Okay.
Wanaziachaga. Yaani anajikuta tu akiachana na wale watu na zile tabia anaziacha.
Imeisha.
Hata kama iwe pombe, iwe bangi, iwe nini, huwa inafika kati akili tu inamwambia sio wewe.
Sio. You are right.
Sio wewe. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimejengeka akiwa na miaka 4 mpaka 12. Hata kama akitoka kwenye mstari anarudi.
Mm.
Lakini kama katika miaka 4 mpaka 12 kile kilichojengeka ndio kilimchochea kufanya maamuzi ya kuiga hizi tabia, akifika humo hachomoki.
Toba ilai. Kwa hiyo yani unapambana na vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha,
Ni unaongea
Uweze kuvibadilisha.
na ndio maana naona kuna misemo ile inasema huwezi kumbadilisha mtu. Inatokana na hivyo.
Inatokana na hiyo sasa kwamba kuna watu ambao unaweza ukakuta wakabadilika, kuna wengine hawabadiliki. Sasa mara nyingi sana wengi huwa hawabadiliki kwa sababu ya haya makosa ya namna alivyokuzwa katika kipindi fulani. Lakini si kwamba watu wote huwa hawabadiliki. Kinachosababisha mtu abadilike au asibadilike ni kwamba hizo tabia alizonazo amezitoa wapi?
Wapi?
Ni kwa sababu ya uchochezi wa watu wa nje, au ni kwa sababu ni kitu kilikuwepo ndani, alipokutana na hao watu wa nje akaona ni namna fulani ya kumsaidia kusurvive, kwa hiyo akachukua zile tabia. Kuna tofauti hapo kwamba mtu ana upweke kutokea ndani, amekutana na vijana wenzake wakamwambia ukitumia madawa ya kulevya utajisikia vizuri.
Ndani. Vizuri.
Kwa hiyo huyo anatumia madawa ya kulevya kwa sababu kuna kitu ndani kinamsumbua. Ni ngumu sana kuacha hiyo tabia kwa sababu anaiona kama tiba.
Anakiona kama tiba. Oh.
Lakini kuna yule anatumia kwa sababu tu makundi ya watu alijiona
Yana
Mm.
na mimi nifanye kama wao.
Mob psycho kale.
Akiachana nao huwa akili zinamrudi, anaona hapana. Kwa sababu kuna hii kumbukumbu ya hizi taarifa akiwa na miaka 4 mpaka 12 zitamrudisha kwamba wewe sio hivyo. Kwa hiyo mzazi, ili uweze kumsaidia mtoto akae kwenye mstari, hata kama akitolewa arudi, kuwa makini sana na hiki kipindi cha miaka 4 mpaka 12.
Ulikuwa hivi.
Hapa ndio unapaswa kuwa karibu na mtoto wako kuliko wakati mwingine wowote. Hapa ndio unapaswa kutengeneza mfumo ambao mtoto wako anaweza kuwa tayari kukwambia chochote kile anachokipitia. Hapa ndio unapaswa kumfanya mtoto wako akujue kwamba wewe mzazi ni rafiki. Lakini pia hiki ni kipindi ambacho hupaswi kumspoil mtoto kupita kiasi.
Okay.
Kwa sababu hiki ni kipindi ambacho ukimwaminisha mtoto kwamba duniani hapa ni raha tu, duniani hapa ni kufaulu tu,
Mungu wangu. Mbona tushaharibu?
Mm.
duniani hapa ni A tu, duniani hapa ni nini?
Bado muda upo dada.
Duniani hapa wewe ni kiyoyozi tu. Yaani duniani hapa wewe hukoseagi.
Hey.
Duniani hapa watu wengine ndio wanakosea. Duniani hapa hata kama ukifanya kosa hautaadhibiwa. Mama yuko hapa anamtetea mtoto wake. Duniani hapa hicho chochote unachokipanda hicho ndio kinaamua maisha yake baadaye.
Wow, jamani ni wangapi tumeshakosea sofa jamani?
Miaka mingapi? Leo rudia miaka 400 mpaka 12.
4 mpaka 12. Miaka 4. Kwa hiyo hapa ni kipindi ambacho mtoto hatakiwi kupewa raha sana na hatakiwi kupewa shida sana.
Sana kubalance.
Sana.
Okay.
Anatakiwa umbalance katikati
Na nafikiri pia ni kipindi ambacho mtoto anapaswa kulindwa sana.
sana. That's the point. Kwamba kama ni kazi za nyumbani, afundishwe kufanya kazi, lakini asipewe nguo za nyumba nzima kufua. Kwa sababu hapo tunasema huo sasa unakuwa umemua.
Utakuwa umemuova.
Lakini za kwake hapa ndio muda wa kufua.
Afue.
Ajue kwamba nguo zikichafuka kuna kufua.
Eh. Okay.
Nikishamaliza kula kuna kutoa vyombo.
Mm. Vyombo.
Nikiamka asubuhi kuna kutandika
Kitanda.
Kitanda, asante.
kitanda.
Mm.
Nikienda Kosea nikampiga mwenzangu, kuna kuadhibiwa.
Biwa.
Ndio dunia ilivyo. Yaani huwezi kufanya
Mm.
Sawa.
kosa alafu
Biwe.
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 usiadhibiwe. Ukiwa na kitu kidogo basi ukiombwa na wadogo zako wakatie nawe kidogo, wagaie, kwa sababu kwenye hii dunia huwezi kujikusanyia. Tunatengeneza mafisadi tangu tukiwa wadogo.
There you are, there you are.
Safi.
Unajikusanyia.
Yes.
Yaani ukipata dili
Ah.
Kujilimbikizia
Eh.
Hebu subiri kwanza
mavitu tu.
Ngoja kwanza.
tushangae.
Bwana.
Make tunajikuta mule mule.
Hey. Hey.
Tunatengeneza mafisadi tangu wadogo. Yaani mtoto kanunuliwa biskuti ana wadogo zake wanne watano, yaani amekaa hapo watu wote naomba, hataki.
Yangu.
Mzazi unachukua ile biskuti unamwagaia, alafu yeye humpi, ili kesho ajue kwamba nikipewa kuna
Na mimi niwape
Kumbe nigaie na wenzangu.
wengine wa kuwagaia.
wenzangu.
Asiwe mchoyo.
Mm.
Akishakuwa na mindset ya uselfish, tukimpa ofisi ya umma zikaletwa hela atazichukua. Na haoni kama ni shida.
Ndio.
Anajiona sawa tu.
Naoni kama ni shida.
Kumbe shida utotoni.
Chakula kimepakuliwa hapo, ajue kuna wengine pia wanapaswa kula. Unajua kuna ile tabia ukienda hata kwenye sherehe zile buffet zile, kuna kitu ka ufisadi kanafanyika.
Wana njaa pia.
Mimi nakaona. Unakuta mtu kajaza sahani
Tena kwenye kuku.
mpaka vinamwagika mwagika, alafu akienda hamalizi.
Anaenda kumwaga.
Sio kama umeelewa, eh? Hamalizi.
Na hapo anaona kuna msururu wa watu wengine
Chukua kitu.
Watu wanakuja.
wanakuja.
Kuna msururu wa watu wengine. Ako ni katabia tu kwamba ambacho katika huu umri ukifuatilia kalitengenezwa katika huu umri.
Hata nyumbani unakuta mtu anajichotea mwenyewe mengi, angalia kuna wengine wanataka kula.
Kwa hiyo ninachosema
Yaani mtu akija nyumbani unasema tu utasikia huko jamani mwenzako hajala, unawahi.
Unaanza.
Unakimbia.
Ndio wako wapi hivyo?
Jamani hapa ndani kuna ambaye hajala eh? Kwa hiyo unapopakua unamjua mpakuaji huko.
Bado wanne.
Hapana. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho kama ulivyosema Salma, ndio kipindi cha kumlinda sana mtoto, lakini usimuoverprotect mtoto.
Unapiga tu
Usifike wakati mpaka ukawa una monitor kila kitu.
Mm.
Mpe uhuru. Ukiona wakati mwingine anafanya vitu ambavyo ni kwa ajili ya kumfanya ubongo wake ukue na havina hatari kwake, mwache afanye.
mwache.
Lakini kama vinahatarisha maisha yake, mzuie kufanya. Ajue kwamba ana uhuru wa kukua, lakini hana uhuru wa kufanya chochote anachojisikia kufanya. Hapa ndio kipindi ambacho unapaswa kumtambulisha huyo mtoto wako kwa habari ya Tanzania ni nini hasa. Kwa wakati hata kama mna gari, kuna wakati mwingine mchukue apande public transport, azoe kwamba kuna joto kwenye gari huko, kuna watu wengine, kuna wazazi ile mtoto wangu akipanda gari la usafiri wa umma atapata magonjwa ya
Joto.
Mwenzangu.
ngozi.
Hey.
Sasa kuna point atafika atajikuta analazimika kupanda hayo magari na wewe mzazi haupo, umemtengenezea tayari tatizo.
Shida
Kwa hiyo nenda naye, tembea naye wakati mwingine kwa miguu, pitisha kuna mahali ambapo pengine mpitisha hata Manzese, sehemu ambayo kidogo pachafu pachafu, yani asile vitu vichafu, lakini aone watu wanaishije,
Akale kacholi. Eh.
Aone maisha mengine.
kwamba aone maisha mengine na vitu kama hivyo, ili uweze kumsaidia aweze kujengeka saikolojia yake, kujua hii ndio nchi yangu, hawa ndio watu wangu, huu ndio utamaduni wangu, na hivi ndio tunavyoishi. Lakini kwa vyovyote vile hakikisha katika huu umri mtoto wako unamlinda sana dhidi ya ukatili wa kijinsia,
There, yes.
Mm.
ukatili wa kihisia, ukatili wa kingono, unyanyasaji, hivi vitu ambavyo vitamuumiza hisia zake na kuona kwamba ameumizwa na hakuna anayejali. Hivi ni vitu hatari sana ambazo hupaswi kumruhusu mtoto wako akutane navyo.
Avipitie.
Na jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kuelewa ni kuhakikisha kwamba mtoto wako hahisi kwamba umemtelekeza.
Mm.
Sasa mara nyingi sana watoto wanaopelekwa boarding school wakiwa wadogo,
Hapo sasa.
Mm.
huwa ukweli wanakuwa wakiamini kwamba wazazi wao wamewatelekeza.
Hawapendi.
Hawapendi.
Na hiyo ndio habari mbaya na ngumu sana, kwamba kwa sababu hajawa na uwezo wa kukopu na mazingira kirahisi na anahitaji muda wa wazazi, unaweza ukampeleka shule kwa nia njema, lakini ndani mwake akawa anahisi mzazi hanipende, mzazi hanijali.
Mm. Mm.
Ndio unakuta sasa mtoto ana bondi na walimu kuliko wazazi, kwa sababu anaona kama wazazi wamefanyaje, wamemsukumia
Mm.
Wamemtenga.
mbali. Kama kuna ulazima wa kumpeleka boarding mtoto katika hiki kipindi, kaa naye, ongea naye sababu za ni kwa nini unampeleka boarding, na uhakikishe angalau ameweza kuelewa kwa nini anaenda boarding.
Unampeleka.
Kuna vijana ambao wamejikuta sasa hivi wapo katika wakati mwingine mapenzi ya jinsia moja.
Yeah.
Wapenzi hawa vijana huku juu
Mm. Mm.
Sasa unakuja kusikia huku baadaye labda mtu asema jamani yule hapana yuko hivi labda. Kwa hiyo utasikia mbona tangu tuko shule, yule mimi nimesoma naye bwana tangu tuko shule.
Inawezekana pia, inawezekana kwamba kama hapa tunavyozungumza katika umri ndio kumlinda mtoto na masuala ya ukatili wa kijinsia, labda alikuwa anafanyiwa hivi vitendo kama ambavyo vinaendelea bila wazazi kujua, kwa sababu kuna mwingine anakuwa anafanyiwa mpaka anaondoka, hamna mtu aliyewahi kujua kama anafanyiwa, na ile siri anaendelea
Bila kuweza kujua, yeah. Yeah.
Yeah.
kuondoka nayo, anaondoka na hizo tabia, mwisho wa siku ndo tunakuja kupata mtu wa namna hiyo huku baadaye.
Yeah.
Lakini kuna wale wengine ambao tayari ndo kama hivyo inaonekana, inajulikana na vitu vingine kama hivyo.
Ni kweli. Yeah. Ya ni kweli kuna wale ambao unakuta anafanyiwa vitendo kama hivyo, na kwa sababu katika huu umri mara nyingi watoto huwa wanakuwa sensitive sana kwenye kuzungumza, inategemea uhusiano wake wewe na ule mtoto, wewe na mzazi na mtoto.
We mzazi
Sasa huu ni umri ambao watoto mara nyingi wanakuwaga very stubborn, wasumbufu sana.
jamani,
Kwa hiyo wazazi huwa tunajikuta tunakuwa wakali sana kwa watoto, sababu huu ni kipindi ambacho mtoto anakuwa na maswali mengi, anakuwa msumbufu, anakuwa na makelele, anakuwa ni mtundu. Kwa hiyo mara nyingi sana wazazi, ili kuepuka mtoto kukufanyia hizo vurugu, tunakuwaga wakali, tunatengeneza ukuta fulani hivi kwa nia njema, yani sio kwa nia mbaya.
Ukuta.
Sasa matokeo yake ile taswira anayoipata kuhusu wewe mzazi inamfanya akifanyiwa vitendo hivyo kuviongea inakuwa ni ngumu, hasemi kabisa, na vinaendelea kuendeleza na anaendelea navyo hivyo mpaka kwenye utu uzima. Lakini cha pili ni kwamba inawezekana asifanyiwe hivi vitendo katika huu umri, lakini katika huu umri hukumtengenezea fikra ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo anapokutana na hizi mambo huku akiwa na miaka 12 13, anashindwa kujitetea kama mwanaume, anashindwa kusimama katikati ya kundi la wanaume wenzake na kwamba mimi ni mwanaume. Umeona, kwa sababu watoto wa kiume wana hiyo tendency kwamba tangu akiwa mdogo anataka kuexercise wanaume wake kwa mama yake, kwa wadogo zake. Ni kitoto kidogo lakini kinajitutumua na chenyewe kinataka kujionyesha kwamba ndio kibaba mwenye nyumba na vitu kama hivyo. Sasa usipokuwa makini unaweza ukawa unapambana naye
Kile kitoto
kinajifanya kwamba na chenyewe
kinatoa hela ya kula.
kinatoa nanili. Yaani ni watoto wa kiume wapo hivyo.
Inatoa kodi ya meza.
Kwa hiyo unakuta mzazi unajaribu kuipiga hiyo sana, unatumia nguvu nyingi sana kumuonyesha kwamba wewe hamna, wewe sio mwanaume, wewe sio nini. Kwa hiyo unaiua ile manhood, wanaume wake tangu akiwa mdogo.
Unamuua wanaume wake.
Kwa hiyo anapofika kwenye umri ambapo sasa ulimwengu unampokea, nimesema katika miaka 12 mpaka 20 mtoto sio wa kwako, ni mtoto wa ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hiyo ulimwengu ukimpokea sasa pale unamuonyesha, unampima sasa, wewe mwanaume au sio mwanaume?
Unamfundisha ya.
Anacheki, anaona mimi mbona kama sio. Kwa hiyo ndo unajikuta hapa watoto wa kiume anaanza kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, anajaribu kujiingiza ingiza huko, anakuta amefeli, kakataliwa, kafanyaje, kachekwa, anaona mimi nafikiri watoto wa kiume sio rafiki zangu, watoto wa kike labda ndio rafiki zangu.
Kumbe mimi sio.
Kwa hiyo anaingia kwa watoto wa kike. Na watoto wa kike kwa sababu ni relationship oriented, nilisema wanawapokeaga.
Ndio.
Sasa karibu wanamkumbatia, wanamtia moyo, anajiassociate na watoto wa kike, anawaogopa watoto wa kiume. Katika mazingira kama hayo.
Mishi, si umeona yale makundi?
Ndiyo makundi.
Unashangaa kwa nini jamani hao wanawakumbatia hawa tena wakati wanataka, kwa nini wasiwasaidie wakatoka, lakini ndio wanawakumbatia tena wanawasupport na vile vitendo wanavyovifanya.
Wakati ona wasaidii wenzao.
Watoto wa kike wapo hivyo naturally. Wao ukienda kwao unahitaji msaada, atakukumbatia, pole, nini, atakuhaga.
Halo.
Kwa hiyo utajikuta mtoto wa kiume anakuwa comfortable na kwenye kundi la watoto wa kike kuliko wanaume wenzake.
Tayari hapo.
Ndiye. Kumbe shida
Hapo tayari sasa.
Hiyo ni shida tayari.
iliharibika huku chini.
Hapo.
Lakini ni kwa sababu mzazi hukufanya kazi nzuri ya kumjengea ile kale ka wanaume huku
Huku chini.
Kumbe pale
Mungu saidia.
chini.
anapojitutumua wewe mwambie, hey, kalipe kabisa nani? Nenda pale lipa. Hii pesa hii, mwambie dada pale leo atanunua hiki na hiki.
Mpe kama tena ndio unampa kufanya vitu ambavyo utafanya exercise wanaume wake. Nenda dukani, nenda na dada, nenda wewe ndio dada, mpe hela ashike ndo akanunue vitu.
Akitokeza kidume kaingia ndiye.
Mwache ajione kwamba na yeye ni mwamba, kwa sababu
Mwamba. Mwamba.
Unakuta hata ukiwa nao kwenye gari mmefika petrol station anakuambia lete nilipe.
akifika
Alafu anamwambia yule dada, lete receipt, nipe mimi, nipe mimi.
leta risiti.
Kwa
Sasa vitu kama hivyo havina madhara yoyote, unamfanya tu ajihisi kwamba na yeye anaweza
Inampa confidence.
Da.
akasimama mbele ya wanaume wenzake na yeye akapambana kivyake, umeelewa?
Inampa confidence.
mwanamme.
Wanaume.
Hey, hey.
Muta anatoa 5.
Muta anatoa, muta mlezi anatoa 5.
Umeona?
Ndio.
Hiyo ukiua katika huo umri, akienda kule kwenye ulimwengu, ulimwengu utamsurprise kwa sababu atajikuta anakutana na wenzake wanamtishia, anatishika.
Mungu saidie watoto wetu.
Wenzake wanambul, anaanza kulia. Akianza kulia, watoto wa kike watamvuta, watamwambia wewe ni mwenzetu,
Usilie bwana.
Usilie.
usijali, wale pale ni wabaya, sisi ni wazuri. Athari zake ndo majaliwa.
Imeisha hiyo. Du.
Oh.
Umeona
Bwana,
Sometimes inabidi mama watu wazee walezi tukaze roho.
Majaliwa.
mimi nasema dunia ya sasa tunawahitaji sana kina Deo.
Kina Deo.
Tunawahitaji hii dunia ya sasa.
Sio kidogo.
Tunawahitaji sana, mtusaidie.
Tunakosea sana, alafu tunakuja tunapambana sana sehemu ambayo haina msaada, sehemu ambayo hatuwezi kubadilisha kitu, tunatengeneza misongo ya mawazo, matokeo yake ndio tunaanza kutoana roho, kuchinjana, visa vimezidi.
Ya, tatizo linakuwa ni kubwa.
Sasa hivi kila siku leo utasikia huyu, mwisho wa siku mtu anajitoa mwenyewe roho, kashindwa kumtoa huyu, kafanyaje, anajitoa mpaka mwenyewe.
Ya, kwa mfano haya tunayoshuhudia sasa hivi mauaji, mtoto anamuua mama kwa
Yote ni haya.
Mama.
sababu mama ameshindwa kumpa pesa. Kilianzia wapi? Ni huku. Sio pale.
Chini.
Yaani sisi tunaliona tukio, lakini in fact tatizo lilianzia hapo. Katika umri huu miaka 4 mpaka 12 kuna ile hali ya kumtengenezea mtoto kujitegemea, kujua kwamba huu ulimwengu ni wewe na ulimwengu wako. Mimi mzazi ninakusaidia tu kuhakikisha na kutengenezea future nzuri. Sasa ukishamlea mtoto katika umri kwa muaminisha hii nyumba ni ya kwako, hili gari ni la kwako, hizi pesa zangu ni za kwako, nini na nini, mtoto anakuwa akiwa na ile akili ya kwamba mama yupo, baba
Vyangu.
Yupo.
yupo. Sasa akiwa mtoto unaweza ukamudu mahitaji yake, anaendelea kukua, mahitaji yanaongezeka, na inafika point mzazi unaanza kuona kwamba huyu mtoto sasa hivi amekuwa sana, anahitaji kuishi maisha yake. Umri unaonyesha anatakiwa kuishi maisha yake, lakini huku ndani kiukweli hakuwa na nafasi ya kujua kwamba anatakiwa kuishi maisha yake.
Yake.
Bado anakuona wewe mzazi ndio suluhisho la mahitaji yake yote ya kifedha. Sasa ana maisha ya kuishi ambayo mahitaji yake ni makubwa kuliko uwezo wa mzazi wewe kuprovide. Nini kinatokea? Anaanza kuambia mzazi, naomba milioni 2, naomba milioni 5. Baadaye unaanza kuona nono sio sawa, unaanza kupambana naye kutibu tabia ambayo kiukweli kiini chake kilikuwa ni kule.
Ulimwaminisha badala ya kumtengeneza
Umenielewa eh?
La.
Ehe.
aweze kujitafutia.
Sasa hapa katika utu uzima unajaribu kumvuta, na wanasema samaki mkunje angali mbichi. Unataka kumkunja huyu kasha kauka, anavunjika, ambia ase huwezi kunifrustrate.
Mbichi.
Mimi ni mwanaume na nina nguvu sasa hivi, sio kama nilivyokuwa wakati ule ukiwa mdogo unaweza ukaniambia. Ndio unakuta mtu sasa anafanya kitendo ambacho dunia nzima inasema nini kilitokea.
Nini hiki?
Lakini kumbe ni kwa sababu kumtengenezea fikra ya kwamba haya maisha ni ya kwako, hivi vitu ni vya kwangu, tafuta vya kwako.
Toka.
Jamani nyie.
Tafuta vya mtoto lazima akue akiwa anajua hivi vitu sio vyangu, nitafute vya kwangu.
Kazi hiyo. Ya kwangu.
Na ndio maana Mishi, unakumbuka tulizungumza hapa, kama amesema hapo mtaalam kwamba utaweza una provide chakula kwa watoto, malazi na kadhalika. Kuna kipindi anafika sasa sio tena chakula na malazi, anataka na pesa kwenda kumhonga demu wake, anataka na pesa ya kwenda kushow,
Ataka kahonge.
Hapo ndio balaa linapoanzia.
anataka endeshe sasa anahitaji ziada.
Ana gari na inabidi iwe na full tanki na hela za matumizi, aende na club na pocket money.
Thank you.
Unajikuta unahudumia mtoto kuliko unavyojihudumia wewe.
Yaani yeye mwenyewe ana familia nyingine ambayo inatakiwa imtegemee.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
Anaiangalia vipi?
Alafu hicho kipato hana, na mama hukumtengeneza katika minajili ya kujitafutia,
Hana.
Pambania. Yeah.
ya kujipambania. Ni kwamba wewe ulikuwa unamwambia kwamba zipo ni zako, nitakuwepo maisha yote,
Hebu hii nyumba najengea mwanangu. Hii jamani shamba la mwanangu. Hili gari nimeandika mwanangu. Mtoto ya nini tena? Ndio inafika sehemu.
Andika nyumba jina la mwanao, andika shamba jina la mwanao, lakini usimwambie mwanao.
Na ndio wanashauri sana wanasheria.
Ya.
Usimwambie.
Ukimwambia
Kama hajafikisha miaka 20 kwenda juu, nyamaza. Mwache ajue wazi kwamba hana chochote
apambane, apambane.
ili atafute cha kwake.
Ndio inafika sana naona kwamba ili ni vimiliki vipi ni watoe wazazi wa
ili atafute.
Ndo
Kwa sababu mwisho wa siku atakuondoa ili avimiliki.
ile story sawa nikwambia juzi tu hapa. Tuongea juzi kwamba kuna ule mzee kaita naye. Yeye kastaafu. Kwa faka TRA kaita naye. Sababu kasikia tayari waanza kuzozana.
Hapo akisikia mauaji yanaendelea huko.
Yule utadisia.
Kaita mbele ya mjumbe. Anambia mjumbe nimekuita. Nimeona tayari wanaanza kuzozana afu mwenyewe niko hai. Kwa hiyo sasa mimi nilichofanya tu nimefunga account kila mtu muingizie hela yake. Na ama hapa napakisha naenda kuishi kwangu Kunduchi. Sasa tusitafutane. Kama mtu atachezea hichi nilichomuingizia shauri yake.
Yaani kama ni vile nimeshakupa mtaji, basi kama ni rahisi endeleza na wewe ukuze.
Nimemalizana.
Maana nimesikia mnaanza kulumbana lumbana.
Sasa kama hujamtengenezea uwezo wa kumanage hata huo mtaji, unajua kitakachotokea? Ataenda kuzitumia, zitaisha. Nimesema hiki kipindi cha miaka 4 mpaka 12 ndio zinatengeneza mpaka tabia. Yaani hata matumizi ya mtoto.
Saving toba tukanunue na vibubu tuwafundishe kusevu.
Yaani hata hiyo tabia ya mtoto kusave inaanzia hapa. Mtoto kutoa sadaka inaanzia hapa.
Anzia hapo.
Mtoto kwenda msikitini au kanisani inaanzia hapa.
Inaanzia hapo.
Akishatoka hapa huwezi kumwambia chochote.
Ni muujiza.
Na mara nyingi nimekuwa pia nikiongea na wenzangu na nimejaribu kuliona ili kwamba hata nimewahi kumwambia nadhani mzazi wangu kwamba wakati huu huyu mtoto ama mimi uliniona ni mimi ni wako, Lakini kuanzia umri huu mpaka hapa, nikitoka kule nje ninavyorudi hapa ni mtu mwingine.
Tushuke muujiza wa Mungu.
Kwa hiyo ni lazima ujue una mtoto wako tu ulimzaa, jina lake ni fulani, lakini kwenye tabia na vitu vingine, kwa sababu alishaenda huko nje akarudi, sio wa kwako.
Sio kwako.
Tizama sana. Na ndio maana wazazi wengine wanajikuta anamuonyesha mtoto kila kitu ndani. Yule mtoto akifika kule, hujui kaambiwa nini na marafiki zake, hujui katamani kitu gani. Anajua ndani kuna pesa. We unamwamini ni mtoto wako, hawezi kufanya vitu kama hivyo, na kwa malezi ambayo unaamini umemlea kwamba ni sahihi. Mwisho wa siku
Na huo ni ukweli sana unaongea. Mimi nakutana na kesi za watoto ambao anakwambia, mtaalamu, kuna vitu ambavyo navifanya babangu akivisikia atakufa.
Haya.
Do.
Yaani kwa matukio ambayo napiga huko mtaani, babangu na mamangu akisikia, nina uhakika watakufa na pressure. Kwa sababu wananiamini, yani hawawezi kuambia, lakini nikikwambia mambo ninayoyafanya.
Mimi kama ndo mimi.
Na mtu na kweli anakwambia mpaka unasema da.
toba.
Hayo matukio unapiga, anasema napiga hayo matukio, lakini ukinikuta nyumbani, mimi malaika mdogo. Mdogo.
Tabia zake za nje hizo.
Mimi malaika mdogo. Na mzazi hata uende kumsimulia, yaani mpaka sasa hivi uende kumsimulia, atakufukuza, anakuambia hamna, sio mtoto wangu.
Sasa Deo, kwa sababu muda mchache umebaki kabla ya saa 6 habari kwa ufupi. Sasa huyu mtoto ambaye amekosewa hapa, maana ndio wengi wamekosewa. Sasa hivi wako kule juu, kuna msaada wote? Na kama ni msaada ni topic tuhamishe wiki ijayo.
Msaada Msaada huo ni siwezi kusema ni topic, lakini inahitaji majadiliano. Inahitaji majadiliano. Cha kwanza huwa tunasema mtu yoyote ambaye amepata dosari za kisaikolojia hasa katika huu umri, kikubwa ni kuzungumza na huyo mtoto kwanza ili aweze kufunguka nini ambacho kilitokea hapo, ambacho kama nilivyosema anaweza akajiona yuko sawa. Unajua shida ni kwamba hiki kipindi ni kwamba mtu hawezi kujua kama ni tatizo. Yaani anaweza akawa anajiona yuko sawa kabisa, kumbe hayuko sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni kama kuna tabia ambazo unaziona za mtoto haziko sawa, ni kutafuta mtaalamu wa kuweza kuzungumza naye, kuzungumza na mtoto ili kwamba angalau aweze kufunguka, tujue nini kilichotokea.
Shida.
Tukishajua nini kilichotokea, tunaweza kumsaidia. Wapo watoto ambao niendelea kuwasaidia, wengine mpaka sasa hivi bado wapo kwenye therapy, lakini ni kutokana na matukio ambayo yalitokea hivyo.
Okay.
Unakuta mtu ana miaka 25, 26, 27 yuko so crippled, hawezi kufanya kitu chochote. Mnadhani mnapambana na kile ambacho kinatokea saa hiyo, kumbe unapambana na kitu ambacho kilitokea wakati huo. Kwa cha kwanza cha msingi ni kuweza kumfanya afunguke na aweze kuzungumza. Alafu baada ya hapo kuna mambo mengine sasa ambayo tukijaliwa neema naweza nikasema namna gani ambayo tunaweza tukawasaidia watoto wa namna kama hiyo.
Tunakupataje Deo Sukambi? Kama na sisi ndio inabidi tuje huko tujirekebishe tabia zetu, tubadilike, tufurahie maisha.
Dada hapo napo pa msingi
Maana watu wamekwama na wanajopo pia nafasi mnayo, tutafanya baadaye.
Watu wamekwama. Watu yeah.
0734485006 tutasoma jumbe zenu baadaye.
Ya, mimi napatikana kwa namba ya simu ya 0746 10 40 34. 0746 10 40 34. Unaweza ukanipata moja kwa moja mimi hapa, lakini pia unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram natumia Sukambi Deo na kwenye Facebook natumia Deo Sukambi.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho ni kwamba kwa wazazi wote ni waombe sana kwamba tunapozungumzia swala la malezi, unamwandaa mtoto kuishi kwenye ulimwengu wake ujao, si kwamba unamwandaa mtoto kuishi kwenye ulimwengu wako ambao wewe unao kichwani kwako. Kwa hiyo kitu cha msingi sana kujua ni kwamba mtoto wako ujue wazi katika kipindi fulani hatakuwa chini ya miliki yako na hatakuwa anakusikiliza wewe kuliko anavyowasikiliza watu wengine. Kwa hiyo muandae kwa ajili ya kukabiliana na hizo sauti ambazo atakuwa anazisikiliza kwa watu wengine, sio kwako. Ukifanikiwa kumwandaa kukabiliana na hizo sauti, basi umemwandaa vizuri mtoto wako kwa habari ya malezi.
Aisee, asante sana Deo, tunakutakia kila laheri katika siku yako ya leo. Umetufungua, umetutibu, umetuelimisha, ubarikiwe.
tumeshiba.
Asante sana sana sana, muwe na Ijumaa njema.
Amina.
Amina.
Dakika 2 kasoro tupate habari kwa ufupi na Nima Nzito, kisha tutaendelea na busati letu mpaka 7 mchana. Mimi ni Bi Mzuri Salma Msangi.
Mimi ni Mishi Bibi Shibomba.
DJ Muta hapa.
Nati.
Yaani mpaka sasa hivi nimejua kwamba kwa laimu niongeze nini nipunguze nini.
Mzazi.
Hey, kabisa.
Hey! Safi.
Mtu analipa shilingi ngapi?